Jambo moja nikuambie kamwe, Aishi Manula hajawahi kuniangusha.
Ndio, ndio. Ndio.
Looking sharp, bro. Looking sharp. Bwana, hii ni nini? Balenciaga au ni nini? Maana una mambo yako. We presenter, shika mic nijibu hiyo.
Ah, mi hizo mbwembwe zingine sizijuage, kama Balenciaga manini. Hebu niache kwanza.
Bwana Patrick, kabla hatujaingia kwenye maswali hayo ya msingi, Aishi, bila shaka unafahamu watu wanakuita Air Manula.
Niache kwanza. Naam, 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 naam.
Air Manula.
Naam.
Unakumbuka ilianzia wapi na kwa nini watu walikuita Air Manula?
Yes, mwanzo Air Manula ilikuwa ni kwamba baada ilikuwa ni mechi kati ya Ndanda na Simba Sports Club.
Yes.
Yeah, ilikuwa mjini Mtwara na nakumbuka Rabi Hum ambaye anatumia Rabi mpiga picha wetu, ambaye ndo alikuwa amepiga picha ambayo ikinionyesha nafanya save katikati ya goli nikiwa nimeperi mpira ambao ulienda juu ya lango.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya ile picha kuipata mimi nikaiangalia, kwa hiyo na nilivyoipost ile picha nikawa nimeweka hiyo hashtag ya Air Manula.
Ndio. Air Manula.
Kwa kuanzia pale Air Manula ikawa imezaliwa.
Unamkumbuka mchezaji aliyepiga hilo shuti?
Nakumbuka kama ni sopu kama sopu, yes,
Sopo, yes, nakumbuka vizuri.
Amejibu vizuri sasa. Sasa ameenda vizuri.
Yuko vizuri ya.
Lakini mimi nakuongezea tu, mimi nilivyoiona wakati ule nikasema creativity huyu sijui kama naijua kwa sababu mimi ni mtu wa kikapu. Air Manula na Air Jordan ni watu ambao Michael Jordan alikuwa na uwezo wa kuganda hewani. Yaani ule uwezo wake wa kuruka, na ile shuti Aishi alivyokwenda ni kama vile alienda nalo na akajitutumua tena, yani akawa amekaa hewani.
Kabisa. Na hapa tunampa changamoto Air Jordan inamuingizia pesa nyingi sana Michael Jordan. Ni kazi pia ya Aishi Manula kuchukua hiyo Air Manula kuitengeneza kuwa brand ambayo itampa pesa.
Sasa Air Manula tengeneza brand.
Bwana Aishi, karibu kwenye usiku wa masaa wa soka.
Yeah, asante sana, asante sana.
Swali kubwa ambalo mashabiki wa soka wanajiuliza usiku wa leo, ushindani wa idara ya goalkeeping msimu huu unaionaje wewe kama mshindi ambao umechukua tuzo hii kwa misimu mitano mfululizo?
Yes. Yeah. Yeah, kwangu usiku wa leo ni usiku ambao naenda kushuhudia.
Yeah.
Naenda kushuhudia magolikipa wenzangu wakipata tuzo.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwa kazi kubwa ambao wamefanya na ukweli usiopingika kwamba nakubaliana na kile ambacho wenzangu wamefanya.
Sahihi.
Ukiangalia nimekuwa nafasi ya tatu kwa clean sheet, kwamba wale ambao wako juu yangu wamefanya kazi kubwa na wameonyesha uwezo mkubwa msimu huu, na kwangu imekuwa ni kitu kizuri na au nafurahishwa na kile ambacho wamekifanya, kwa sababu kwangu nikiona goalkeeper anafanya vizuri nafurahi, kwa sababu pia ni sehemu yangu ya kujifunza na sehemu yangu ya kuona au kuelewa zaidi kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni position ambayo mimi nacheza. Kwa hiyo mtu akifanya vizuri naona akafanya vizuri na ana deserve. Kwa hiyo wale ambao wataenda kupata tuzo leo wame deserve kupata kile ambacho wanaenda kukipata.
Ali nikwambie kitu kimoja. Aishi, kwa wale wanaoangalia nyumbani, toka nianze kufanya shughuli hii, nikikutana na active player, active, sizungumzia ambaye amestaafu, active player ambaye anacheza, kuweza kusifia au kuweza kuappreciate ambacho mwenzake anacho, hususan kama leo kwenye zawadi.
Ndio. Active players ambaye anacheza bado
Ni mara yangu ya kwanza kumsikia mchezaji Tanzania anakiri na kukubali kwamba mwenzangu kafanya kitu kizuri, wenzangu wamefanya kitu ambacho kimenizidi kwa msimu huu.
vizuri vizuri
Lakini pia Aishi, katika hilo ujio wa Diarra umekupa funzo gani na nini ambacho umejifunza katika kile ambacho Diarra amekuja nacho katika soka la Tanzania?
Yeah, nikimzungumzia kwenye ligi amefanya vizuri na ni goalkeeper mzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo lakini nadhani kama nakumbuka msimu uliopita nilikuwepo kwenye hapa hapa Azam TV, nilisema kwamba malengo yangu yamebadilika. Kutoka kuwania tena kuwa goalkeeper bora wa ligi na FA, sasa nguvu yangu nawekeza zaidi kwenye mashindano ya kimataifa kuhakikisha tunafanya vizuri na tunaenda mbali zaidi, kwa sababu ilishafika hatua kwamba ukisikia goalkeeper bora akatajwa Aishi Manula hamna mtu anayeshtuka au kuuliza.
kabisa.
Ilikuwa tu inajulikana goalkeeper bora atakuwa Aishi Manula. Kwa hiyo lakini leo hii anaenda kuwa mwingine tofauti na Aishi Manula, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na wengine. Lakini hii yote inachagizwa na ufanyaji vizuri wa klabu. Kwamba leo tunaona wapinzani wetu au watani wetu wamefanya vizuri kwenye ligi, wamechukua ligi, na mara zote winning team inakuwa na best player. Kwa wangu mimi nasema hauwezi kawa na winning team usiwe na best player. Kwa hiyo wao wameweza kuwa mabingwa kwa sababu wana wachezaji wazuri na wameweza kujituma na kujitolea, na moja ya kitu ambacho kinampa mtu tuzo ni kujitolea na kupambana na kuonyesha kama kitu gani kikubwa amekifanya kwa ajili ya klabu yake. Sidhani kama leo hii kutakuwa na mtu ambaye anapata tuzo ambaye hastahili, lakini nadhani wengi watakuwa wanastahili Kwa sababu kama upande wa goalkeeper ni moja kwa moja inaenda kana tunaenda kwenye tuzo, tunajua kulingana na sheria na kanuni zetu tunajua best goalkeeper ni fulani.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo kwangu naam.
Wewe umenipa swali. Umenipa swali.
Patrick, ndio.
Umenipa swali. Wewe unazungumzia golikipa, utakuja la kwako.
Naam.
Acha mimi nimalize la kwangu.
Sawa, uliza la kwako.
Umenipa swali. George Mpole hayupo katika tuzo.
Yes.
Ubora wake unajulikana, kafunga na umekuwa ni mjadala mkubwa. Hata nyinyi wachezaji wenyewe mna mjadala.
Naam.
Unadhani akustahili kuwepo katika tuzo?
Nikisema nijibu moja kwa moja nadhani hapa sasa unataka kunipa mzigo wa mawe, nianze kuubeba.
Ubebe.
Ehe, ndio hicho ambacho anakitaka. Kwa hiyo
Kama
Sawa.
no, yeah, kwangu huo mzigo wa mawe siwezi kuubeba.
Umemtulia, umemwachia hapo hapo.
Ehe, nakuachia mwenyewe uendelee kuubeba.
tulie mwenyewe au waachie
Basi nikuulize maswali yako
Tuendelee na lingine. Naam,
waachie kama tumejibu
mawili Patrick.
naam, naam.
vizuri, umenijibu vizuri.
Maswali yako mawili kwa faida ya watazamaji pia wa Azam TV. Umegusia swala la kufanya vizuri michuano ya kimataifa, ambao kila ambaye anafuatilia Simba kwa michuano ya kimataifa misimu hii umekuwa mmoja wa wachezaji bora sana. Mkataba wako Simba Sports Club unamalizika mwisho wa msimu huu kama sikosei. Bado fikra zako ni za kubakia Simba Sports Club au tayari una ofa nyingine kwa ule uzuri ambao umefanya kimataifa? Tutarajie kwamba Aishi anatoka, kwa sababu kilio cha watu wengi ni kuona Aishi anatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Swali langu la pili liko technical kidogo. Umezungumzia kuhusu idadi ya clean sheet ambazo magolikipa huwa wanapimwa nazo.
Mimi nadhani nitakuja kusahau.
Basi tuanze la
Kwanza jibu la kwanza,
Swali, haya tuanze na swali la kwanza.
kwanza, tuanze la kwanza.
alafu tuende kwenye clean sheet.
Yeah.
Sawa.
Ni kwamba yes, nakubaliana na Watanzania, nakubaliana na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania na watu wote wanaopenda soka. Wanatamani kuona Manula akitoka Tanzania na kwenda kutafuta changamoto mpya nje ya Tanzania, na hiyo imekuwa ni moja ya kitu kikubwa ambacho nafanikiwa kupata, na mimi ni miongoni mwa wachezaji ambaye naweza kusema nafurahiwa zaidi ama napendwa zaidi kwa sababu nimekuwa nikipata maoni hayo zaidi.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Nadhani kila kona mtu yote anayekutana naye anasema ulikofika leo ligi ya Tanzania imekuwa ndogo kwako.
Ndogo.
Yeah, kwa hiyo wewe umekuwa mkubwa kuliko ligi ya Tanzania. Lakini vivyo hivyo mara zote au wachache ambao nimekuwa nikiwajibu kwamba ukweli usiopingika, natamani kutoka nje na kwenda kutafuta maisha mengine nje, lakini changamoto ambazo nakutana nazo nadhani ni changamoto za kawaida kwa mimi nayefahamu. Wengi hawafahamu, wengi wanakwambia tu wanatamani kuona umeenda nje, lakini bila kujali umeenda nje wapi.
Nenda vipi?
Wapi?
Yes, kwa kile ambacho nakijua, unajua sisi magolikipa tuna mipaka. Zile nchi za Kiarabu, hasa wale Waarabu weupe sio weusi, goalkeeper kwao hawezi kuchukua
Yeah.
Wa kigeni.
professional goalkeeper, unajua eh?
Ndio.
Kwa hiyo goalkeeper ili utoke Tanzania kuna nchi kadhaa tu ambazo umewekewa, Congo, South Africa, Angola labda na sehemu zingine, ambao leo hii ligi yetu ya Tanzania ni kubwa, inazidi kukua kwa kasi sana.
Yeah. Yes.
Na ukiangalia East Africa na Afrika ya Kati huku suju Zambia wapi, wote wanatamani kucheza Tanzania kwa sababu ligi yetu inakuwa, ligi yetu ina udhamini mkubwa, inalipa vizuri, kwa hiyo wao wote wanatamani kuja Tanzania.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo muda mwingine nikiangalia hilo napata ofa, napata timu, sometimes napata timu ambayo ni kubwa, ni timu ya average ambayo haishiriki mashindano ya kimataifa.
Sahihi.
Na mimi target yangu ni kucheza mashindano ya kimataifa ili niweze kupata platform zaidi. Kwa hiyo muda mwingine natamani kwenda nje, lakini kulingana nikiangalia nataka kucheza mashindano ya Champions League, nataka kucheza Confederation Cup pia ili niweze kufanya vizuri, niweze kuwa kwenye timu ya taifa na niendelee kupambania nchi yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yananikabili ambao Watanzania hawayaangalia, wajua wanachokitaka tu niende nje, niende nje.
Nafikiri hawajui. Kwa hili uende nje. Kwa hili jibu naamini mashabiki wa Simba saa hizi
Yeah.
Washaelewa kila kitu.
watakuwa wanafurahia.
Lakini mimi Aishi.
Hapana, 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 hapana.
Manula. Manula.
Yes.
Umeona TV ile?
Naam, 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 naam.
Mimi na wewe unakumbuka tumekutana mwaka gani?
Yes, yes, yes.
Na unakumbuka mwaka gani nimekuita presenter?
Naam, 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 yeah.
Eh? Sasa kuna mtu anaitwa Yusuf Bakhresa karudi kwa kasi kubwa sana kule.
Na anafuatilia, anaona.
Anaangalia sasa hivi na amerudi kwa kasi kubwa sana.
Naam, naam.
Kurudi kwa Yusuf Bakhresa, usajili anaofanya na timu yako ya zamani ya Azam FC, nini unachokiona katika usajili huo, lakini nini unaona nafasi ya Azam kiushindani katika msimu unaokuja?
Yeah. Yeah. Naam. Yeah, mimi nadhani leo Patrick, jamani wapenzi watazamaji, ameamua kuniharibia kibarua changu. Yaani amekusudia kabisa kuharibu ugali wangu leo.
Wewe presenter wangu
Maswali anayokupa ni
usijali.
Yeah, yani,
mawe.
Yaani kuna
yes, of course kwamba kiujumla kwenye ligi yetu na sio Azam peke yake na vilabu vingine vyote, kwamba kitu ambacho mimi natamani kuona wakifanya usajili mzuri,
yeah.
Yeah.
usajili wa ushindani na wachezaji bora zaidi.
Ndio.
Yeah, kwa sababu Kumleta mchezaji wa kigeni alafu akawa anakaa benchi au anakuwa hana msaada na timu liko ni kitu kibaya. Sio tu kwa Azam, sio kwa Simba, wala sio Yanga, wala sio timu klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tulete wachezaji wa kigeni lakini wenye tija ambao watafanya ligi yetu iendelee kukua. Kama kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, Simba Sports Club misimu hii minne, ukweli usiopingika kwamba ligi yetu sasa inaonekana ina ubora zaidi, kwa sababu klabu ya Simba kutoka Tanzania inafanya vizuri nyanja za kimataifa. Kwa hiyo sasa vilabu vingine vifanye usajili vizuri ili nao waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ili Tanzania ikue, ligi yetu ionekane bora. Kama leo ligi imefika, ligi yetu kwenye ubora iko nafasi ya 12 kama sikosei. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Simba imefanya.
Yeah.
Kwa hiyo vilabu hivi vingine kama vitasajili vizuri na vitafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, it means kwamba tutazidi kusogea.
Sahihi kabisa.
Na wale ambao walikuwa hawataki kuja Tanzania watakuja. Leo tunaona nchi zile nzito nzito kubwa kubwa ambao tulikuwa tufikiri kama wachezaji wao wangeweza kuja Tanzania, lakini leo wanakuja kwa sababu ligi yetu inaonyeshwa na Azam TV.
Yeah.
Azam TV imekuwa platform kubwa sana.
Bwana, mimi bwana swali langu lilikuwa moja la mwisho Patrick, niruhusu
Naam,
Maliza, maliza tuende
bwana.
naam, naam.
ukumbini. Maliza tuende ukumbini.
Bwana Aishi, leo ni usiku wa tuzo wanatolewa na hatujui kamati na vigezo gani inapojadili idara ya goalkeeper.
Naam. Yeah. Naam.
Wewe kama goalkeeper ambaye umecheza mafanikio mpaka sasa hivi kwenye mpira wetu, ungetamani vigezo gani vitazamwe kumpata goalkeeper bora ukiachana na clean sheet ambayo umeisema?
Yeah. Yeah. Naam, naam, naam. Mimi nadhani hiyo ndo the best. Clean sheet.
Tubakie na clean sheet peke yake.
Yes. Ukiniuliza hiyo nitakwambia kwa nini.
Ndio.
Mimi sitarajii kama leo hii Simba Sports Club inaweza ikawa na goalkeeper mbovu na akadumu mpaka msimu unaisha, yani akacheza raundi ya kwanza ligi inaanza mpaka inamalizika akawa goalkeeper mbovu.
Ndio.
Haiwezi. Kwa hiyo clean sheet inaweza kumpambanua. Japo wengi wanasema wanataka kuangalia saves. It means kwamba kwa mfano goalkeeper wa Simba ashambuliwi, it means ni mbovu.
Shambulie, yes.
Au wale mabeki wakwepe wamwache akashambuliwe
Aishi. Aishi.
Wamwache ili apate save.
Ali.
ili apate save.
Ali.
Haiwezekani. Kwa hiyo ubora wa klabu pia ni ubora wa kipa, ndio unafanya wale wanapata clean sheet.
Sawa. Clean sheet.
Siku inaweza katokea ukawa una save sana lakini ukafungwa, na siku
Bwana.
Kafungwa, yes.
nyingine unaweza kawa usisave lakini pia ukafungwa. Kwa hiyo kwangu hiyo ndo the best clean sheet.
Kabisa. Sawa, shukrani bwana.
Yeah.
Bwana, ngoja nikwambie.
Shukrani.
Naam.
Nilikwambia kwa nini namuita presenter. Na umeona maturity ya Aishi.
Ndio. Ndio.
Kuna swali nimemuuliza kalijibu vizuri sana. Angekuwa mtu mwingine angelijibu ninavyotaka mimi.
Ndio. Ndio.
Utanijibu baadaye pembeni, lakini umeweza kuongea vizuri sana Aishi, na umeweza kuelezea vizuri thamani ya mchezaji ambayo unaijua wewe na thamani ambayo unayo sasa hivi na kule ambapo unataka kuelekea.
Yeah.
Lakini sisi Ali, kwa niaba yako na yangu na wengine, bwana, umetuonyesha njia.
Ndio. Ndio.
Huwa tuna maswali, kwa nini hawaendi wapi, hawaendi wapi, majibu ameyapata. Lakini vile vile umeweza kutujibu kusajili, inabidi usajili wachezaji ambao hawataishia benchi, wao wa kimataifa ambao wanacheza.
Ameajibu vizuri kabisa.
Aishi, karibu sana ndani tukapige msosi.
Asante sana, asante sana, asante sana.